Naona hapa umezungumzia wanaume. Sasa je, metabolic infertility humwathiri mwanamke na mwanaume?
Yes, metabolic infertility haichagui.
Ndio.
Magonjwa yanayoendelea katika mwili wa binadamu kama vile tumesema uzito mkubwa na kitambi, kuwa na kisukari kilichojificha au kuwa na kisukari halisi, mwili kuwa kwenye msongo wa sumu za vyakula, kama mwanaume anakula sana mavyakula ya kukaanga kwenye mafuta ya mbegu, anakula sana mavyakula, anasema mkate bila kupaka mafuta basi mkate haushuki vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mm.
Anavuta sigara, anavuta shisha, mambo hayo yote huathiri, anavuta ugoro, vitu vyote hivyo huathiri ubora wa mbegu, huathiri pia wingi wa mbegu na uwezo wa mwanaume kutungisha.
Ndio.
Mm.
Sawa sawa.
Lakini pia hata matatizo ya thyroid, matatizo ya homoni ya prolactin, matatizo ya tezi ya ubongo kutokufanya kazi vizuri, yote hayo huchangia kwa kiasi kikubwa sana kuathiri mambo ya uzazi.
Ndio.
Lakini haya mambo yote yanaweza kumwathiri mwanamke na mwanaume.
Sawa sawa. Na mwanaume.
Na
Kwa hiyo metabolic infertility ni zoazoa.
50-50.
Zoazoa wote inawakabili. Ndio maana mimi wanasema hivi, wanandoa wengi ambao hufanikiwa kupakata mtoto pale wanapoamua kutatua metabolic infertility
Ndio.
Mm.
ni pale wanapolitatua tatizo kwa upamoja.
Ndio.
Ndio.
Kwa upamoja, kwa ushirikiano.
Mm. Ushirikiano hapo.
Swala hili ukilitatua peke yako peke yako huwezi. Kwa sababu
Sawa sawa.
Mm.
we Dilunga, mke wako ameamua kutekeleza program ili aweze kutatua metabolic infertility.
Ndio.
Mm.
Lakini wewe unamvunja moyo, unakuja umebeba boksi la pizza. We mwenzako unataka afanye nini?
Balaa ndo linaanzia hapo.
Umekuja umebeba pombe kali.
Mm.
Umenielewa? Na yeye atakunywa na yeye atakula.
Sahihi.
Mm.
Kwa sababu wewe haumpi sapoti.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo wanandoa wanapotaka kutatua tatizo hili la metabolic infertility, nina miaka 5 nikiwa nakaa kliniki na wamonita wakina mama wanandoa mpaka wanabeba ujauzito kwa kuwadhibiti mfumo wa maisha na vyakula.
Mm.
Yaani
Ndio.
Mm.
uweze ushangaa, sisi tunachokifanya tunafanya lifestyle prescription.
Ndio, ndio.
Yaani tunafanya lifestyle
Prescription.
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 Ndio inakuwaje?
Wameshazoea watu kuandikiwa Amoxiclav 625, Metformin 500 miligram.
Eh. Mm.
Mimi nawaambia
Ndio.
Mm.
siandiki hivyo.
Ndio.
Mimi nakwambia unavuta sigara, hamna kuvuta sigara kuanzia leo.
Balaa ndo linaanzia hapo.
Unakunywa pombe, hamna pombe kuanzia leo.
Eh. Mm.
Unakunywa juisi, hamna juisi kuanzia leo. Unakunywa soda, hamna soda kuanzia leo.
Mm.
Unakula vyakula wali hivi na soda, huo mtindo hamna kuanzia leo.
Hakuna.
Ndio.
Hiyo ndo tunaita lifestyle prescription.
Mm.
Ndio.
Unavuta ugoro, unavuta shisha, Umeelewa?
Mm.
Alafu sio hivyo tu, sikomei hapo. Nakwambia baada ya wiki moja njoo. Baada ya wiki mbili njoo. Baada ya mwezi njoo. Baada ya miezi 3 namuongoa.
Ndio.
Baada ya miezi 4 mimba.
Mtu anashangaa.
Anashangaa. Hiyo tunaita ni lifestyle prescription. Yes, maneno tu yanatibu
Mm.
Sawa sawa.
vitu ambavyo watu wametumia mamilioni
Mm.
Kujitibu.
kujitibu. Mtu anaweza kaona hivi mimi naongea vitu vya utani, lakini awaulize wale ambao tumewafanikishia
Mm.
Sawa.
matokeo haya makubwa.